Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Inavyoonekana ni kwamba Hamisa Mobetto sasa hivi kaamua kuanika wasumbufu wake, na ni kila siku.
Wapenzi. Ya sasa hivi naona wapo wengi waliokuwa wanamsumbua maex wake, wanamsumbua. Kwa hiyo nafikia point anachoka. Nilikuwa nasikiza interview yake moja alikuwa anafanyiwa kipindi kwa Zanzibar, akasema kwamba una mpango kurudiana labda na ex wako yeyote? Akasema kwamba hapana. Sina mpango kurudiana na ex wangu yeyote, awe baby daddy wangu wa mwanangu au yeyote tu ameshakuwa naye kwenye mahusiano, sina mpango kurudiana naye. Lakini wale ambao nimezaa nao wameshakuwa vile kama marafiki zangu, kaka zangu, unajua zile tunaheshimiana, wananishauri vitu tofauti. Kwa hiyo kilichobaki ni hicho, lakini hana mpango wa kurudiana na ex wake yeyote.
Ex kurudi rudi nyuma sio sometime mpango
Sometimes unakosea, unaweza unasema kwamba ile rudi rudi utarudiaga na vitu vingine ambavyo sio. Kama umefanikiwa kuondoka. Ndio maana hata zamani ukitoka tu hata nyumbani ukiondoka, alafu ukasahau kile unataka urudi. Mimi kuna mzee wangu ananiambia usirudi, nenda hivyo hivyo. Yaani haitaki urudi tena nyumbani, yani kama umeshaondoka wewe ondoka tu, haitaki tena kurudi kwa sababu ukirudi utarudia mengine. Kwa hiyo maana ananiambia ondoka tu moja moja usirudi. Ah, wewe bana cha muhimu tu utaenda utatafuta huko mbele ya safari. Kwa hiyo inabidi, kwa hiyo kuna urudi rudi utarudia mambo mengine ambayo hayafai.
kuliko kurudi.
Kwa hiyo
Kwa kama mwanzo uliumizwa, ukiondoka ukarudi unaumizwa zaidi.
hujui wewe hujui unachokipata ni kipi. Kwa hiyo inabidi uishi kwa tahadhari sana.
Nakubali. Sasa Hamisa Mobetto bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, kila siku anakuwa na waposti. Siku moja kwanza alianza kwa kutoa wimbo, ex wake anamtumia tumia sana message, lakini tena akaja tena akasemaje?
Yep. Aliandika, ulikuwa ni ujumbe.
Aliandika ujumbe fulani hivi.
Anasema kwamba wewe usiendelee kuwa na DM sana kwa sababu wewe umeshasema kwamba wewe you are not my soulmate. Usiendelee kunisumbua sumbua.
Bwana, kwamba usiendelee kunisumbua sumbua kwa sababu mimi na wewe sio nafsi moja.
Yeah, kwa maana yake bora uniache, kwamba sijibu DM zako kwa sababu nazipuuza DM zako kwa sababu mimi nishakwambia wewe you are not my kwa hiyo inabidi uniache.
Unajua zile bora uniache, sio soulmate wangu. Sasa amekuja tena na leo tena akaandika huu ujumbe kwamba pale ambapo unaacha kudeti nao wanaanza kukupatia story. Anakwambia, oh, unajua nilikuwa na plani kubwa sana na wewe.
Hujui tu. Hujui tu. Hivi unajua nilikuwa nafikiria nini?
Unajua mipango niliyokuwa nayo juu yako.
Kwa anaanza kuambia hayo maneno wakati umesha break up.
Anasema uliharibu mwenyewe.
Yaani ungetulia tu sababu nilikuwa achana yule mwanamke, mimi nilikuwa najua ningemfanyeje? Na hayo maneno ya wanaume wengi sana kwa tunayatumia. Sema tu ulijifanyaga tu na kuondoka. Unajua mimi nilikuwa nafikiria, nilikuwa nakupenda sana, alafu nilikuwa nafikiria one day tuje tuhame hata humu, tuende hata Zanzibar tukaishi huko, au tuende wapi huko, hata Indonesia huko tukaishi.
Lakini ilikuwa ni mipango mikubwa sana juu yako.
Lakini sema tu wewe ndo ukawa mjuaji sana, tukajikuta hatukutani.
Sasa Hamisa Mobetto akaja akamalizia kwa kuandika kwamba this gets me every time, every time, kila muda inanipata hivi vitu.
Okay.
Kina Fred Vunjabei, unajua Hamisa wewe ungetulia.
Tulie, mimi nilikuwa na mpango na wewe. Nilikuwa na mpango mrefu sana na wewe.
Labda Diamond.
Sema tu.
Hamisa, tatizo lako ulitaka kujitoa sana.
Wewe.
Ila ungetulia.
Nilikuwa nikwambia wewe usijitangaze kwa sababu tulikuwa tumeshakubaliana kabisa.
Ungetulia.
Tubaki tu kimya, ibaki kwa roki, yani sisi tutaki kuonyesha kwa watu kwamba sisi tuna mahusiano, unajua zile. Lakini wewe ukajifanya kimbele mbele kujitoa kwa watu. Sasa mwisho wa siku umeharibu sasa, umeona.
Yaani ungetulia kila kitu.
Ungetulia tu mambo yangekaa sawa. Kwa hiyo anakuwa anadanganya danganywa zile ili awepo, yani anasema ili arudi tena kwake. Kila mtu anakuambia kwamba haya mambo kila siku mimi yananitokea.
Yananikuta.
Kwa hiyo wanakuwa wanamwambia maneno. Kwa hiyo inaonekana sasa hivi hana mpango kuwa na mwanaume mwingine wa kibongo bongo, kwa sababu wanakuwa wanamuumiza.
Hana. Yaani hana.
Alafu wanakuwa na kwamba ningekuwa na hivi na hivi.
Labda mimi tu.
Tanzania hii labda tu nasema tu mimi ndugu yake, yani nasema basi tu, yani ndio maana mimi ni kama Haji Manara anasema kwamba wewe usingekuwa ndugu yangu ningekuweka ndani moja kwa moja, lakini kwa sababu ni ndugu yangu basi aendelea tu kukutana na watu kama hawa ambao wana changamoto ya mahusiano. Unakuwa Hamisa bana anapitia situation fulani ambazo yuko happy. Unajua kikubwa ni kwamba furaha ya mwanamke au furaha ya mwanaume ni pale unapomuona ex wako anakuwa anakusumbua.
Nakubali.
Hapo unasema kwamba unapata amani, kumbe naye anateseka, kwa hiyo unapata nguvu. Kwa mfano sasa hivi Harmonize anavyokuwa anamsumbua Kajala, hamsumbui by the way, anakuwa anampost Kajala. Kajala anakuwa anajisikia amani moyoni mwake, sasa kumbe bado Ananikumbuka.
Ananipenda.
Kwa hiyo maana yake yani anakuwa anapata nguvu ya kusema kwamba acha niendelee kukaza.
Kwa hiyo Hamisa, unajua Hamisa lazima akasumbue kwa sababu kanazidi kuwa kazuri. Na siku zote iko hivyo.
Yeah.
Ukiachana na mwanamke alafu akaenda akawa bomba.
Unatamani kwa naye.
Acha.
Alafu ndo bado kuna wale sawa ambao kama ulimwachaga kwa kumdharau kwamba wewe naye una issue gani? Anakuambia wewe sio, hauna haja ya kuwa na mimi sasa hivi. You are not my type at all. Huwezi kusimama na mimi. Sasa kwa tuongea nini? Sasa jicheki jamani, Jeff zamani kwaga umeshachoka mwenyewe. Yaani sasa hadi aibu mimi kusimama na wewe. Hebu niache ni.
Si ndio ile ex boyfriend
Alafu unaanza kulia sasa yani, eh? Wakina Rayvanny anamuona ex wake, yeye anaosha, alafu analeta yeye ndo anaosha magari, alafu gari inakuja pale kwake.
yuko kwenye ndinga kali. Ile gari ndio hiyo.
Alafu mwisho wa siku anaambiwa nipige maji, alafu anashuka mtoto ni pisi kali. Sasa maskini wa Mungu, si mkataga kabisa. Ndio hivyo watu ambao wanajua kupenda na kujua kutunza wamempata. Kwa unajikuta wewe hakuna mwanamke mbaya.
Wanasema duniani hakuna mwanamke? Yeah.
Sema tu ni kwamba tu mazingira, maisha anaoishi yeyote akiamua kwamba wewe utakao ufanye hiki, utakuwa unakula vizuri, ukimpendezesha mwanamke yote ni mzuri. Ndio maana nakwambia hata mke wako ulionaye, ili usiweze kutamani wanawake wa nje, basi kama unaonaga mimi huwa natamani kitu fulani kwa mwanamke nje, basi mtengeneze mwanamke wako awe hivyo. Kama unapenda mimi akiwa vangu ya hivi inanivutiaga sana kwa mwanamke. Mpe hiyo nguo avae. Akisuka hivi, akikaa hivi napenda sana. Fanya hicho kitu, yaani mpendezeshe mke wako au fanya wale watu ambao wako nje. Hapo kidogo ndio utakuwa zile tamaa tutazishinda.
Yeah.
Lakini wanaume wameumbwa na tamaa, si majaba ya tamaa, yani zile ziko pale hapa na pale, ni mtu unashangaa katoto kakali yani, alafu unakuta tena mke wako, kuna mtu anasema nimekutana na pisi kali kinyama. Mwanamke, yani unajua si binadamu mpaka kushindwa kuelewa sisi tuna nini, eh? Wanaume si ni binadamu wote. Unajua mke wako kuna mke anasema nimekutana na bonge la pisi sijawahi kuona. Halafu tena na wewe pia umekutana na kamdada.
Kutana na mwanamke wa yule jamaa sasa.
Nimekutana na kademu kakali aisee, yani mwanangu ni hatari. Yaani tamaa zile tumeambiwa tu tamaa zile unajua zile, lakini kumbe ulichonacho ni bora.
Yeah.
Yaani ulichonacho wewe ni bora kuliko kitu chochote. Yaani kama uliweza kumuona ukasema kwamba huyu ndo best of all, hakuna mtu mwingine, basi huyo ni bora kuliko wengine. Kwa hiyo wanaomsumbua Hamisa wangu wamwache. Sisi kama familia tumeshakaa, hii tunataka tuandike barua kupeleka moja kwa moja kwenye mahakama. Atakayeendelea kumsumbua wafanye kazi yao, kwa sababu sisi tumeshaongea, tumechoka.
Tuachie wanasheria wafanye kazi yao.
Sasa sheria ifuate mkondo. Mimi na Mwijaku tumekaa, tunaona tulifikishe sehemu husika kwamba sasa wanaomsumbua Hamisa, Mike hawa tuwafanyie nini? Kwa sababu mtoto anashindwa kufanya, anashindwa concentrate, anafikiria, anashangaa message ndefu inaingia ya Fred Vunjabei, naomba unielewe. Mara hajakaa vizuri na sibu hapa kashusha na ujumbe mrefu. Nakuwa sio poa bana.
Yeah.
Inabidi mwache mtoto watu wa enjoy maisha, vitu vingine viendelee kama kawaida.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.